Uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tena ikiwa ni siku nyingine ndani ya kipindi chetu pendwa cha Kinara. Nikukaribisha ungane nasi kama kawaida, huwa tunakuwa na wageni tofauti tofauti ambao tukijadili, inaweza ikawa ni mada au mfanyabiashara akatuelezea namna gani ambavyo alianza biashara yake mpaka saizi yuko hapo. Leo studio tuko na mgeni anaitwa Mwalimu Baraka Mwajeka. Tutaenda kumsikia, kuna mada ambayo iko mezani, ambao mada yetu ya leo tutazungumzia elimu ya fedha na namna ya kuibrandi biashara yako. Jina langu ni Juliet Sawatere, karibu. Habari yako?
Salama, habari ya uzima wako pia?
Salama, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Sawa, mimi nimekutambulisha tu kwa ufupi. Ningependa ujitambulishe kwa vyeo vyako vyote.
Kwa majina naitwa Mwalimu Baraka Johan Mwajeka. Mimi ni public speaker, ni mshauri, ni mwandishi pia. Ndio.
Hivi mpaka saizi umeandika vitabu vingapi?
Nimeandika vitabu vitatu, vingine viwili viko njiani kutolewa.
Cha kwanza kinaitwaje na cha pili?
Cha kwanza kinaitwa Timiza Malengo Yako kwa Vitendo. Cha pili kinaitwa Mtu wa Thamani. Cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kwanza Maono Yako.
Nguvu ya kwanza ya maono yako. Natamani ukisoma hicho kwanza.
Yes. Yeah.
Sawa, karibu. Mada yetu mezani leo tunazungumzia elimu ya fedha na namna gani mtu anaweza kuibrandi biashara yake. Mwalimu, tunaposema elimu ya fedha tunamaanisha nini?
Jambo la kwanza ambalo natamani tu watu wajifunze, wajue fedha ni nini. Na uzungumzie elimu ya fedha, mtu inabidi ajue fedha ni kitu gani.
Yes.
Fedha sio yale makaratasi. Watu wengi wanafikiri kuwa na makaratasi yale ndo fedha zenyewe.
Yes.
Zile sio fedha.
Kwa fedha ni nini?
Ila fedha yale makaratasi yamebeba nini? Thamani ambayo inaitwa fedha. Hasa kuzungumzia elimu ya fedha ni kitu kikubwa kabisa. Yaani kitu kikubwa sana ambacho hatuwezi kumaliza. Lakini kwa ufupi wake au udogo wake ni kwamba tunapozungumzia elimu ya fedha ni elimu ambayo inahusu utambuzi kuhusiana na fedha, kuhusiana na maana ya fedha, jinsi ya lengo la fedha na matumizi yake.
Yes.
Maana mtu ajue kabisa fedha ni nini, ilikuwa na ina thamani gani au ina lengo gani, yaani kwa nini ilianzishwa. Mtu ajue kwa nini ilianzishwa fedha, lakini pia ajue hata matumizi yake yanatumikaje. Ni tofauti kabisa, hizo ni vitu viwili vitatu tofauti. Maana ya fedha, lengo la fedha, lakini na matumizi ya fedha.
Na matumizi ya fedha. Okay.
Yes.
Sawa. Tuzungumzie sasa kwa hao wafanyabiashara ambao unakuta mtu anataka kuanza biashara, ana mtaji. Hapa tayari umeshasema fedha ni nini. Mimi nafikiri tungeanza na hao wafanyabiashara tunapozungumzia fedha kwa upande wao.
Jambo la kwanza kidogo nirudi nyuma kidogo kwamba hata wafanyabiashara wajue kabisa wateja hawaji kununua bidhaa. Jambo la kwanza wanakuja kumnunua mfanyabiashara mwenyewe.
Wanakuja kununua wewe unayefanya biashara.
Yaani wewe unafanya biashara ndio unakuja kununuliwa pale. Bidhaa ni kitu cha mwisho. Sasa wengi wafanya biashara wanakuja kukosea kwa sababu focus yao kubwa ni kwenye bidhaa, baada ya focus kubwa kukua wenyewe kwanza. Kwa sababu kuna, kwa mfano, unaenda kununua bidhaa fulani, labda ni dawa. Kwa hiyo mfanya biashara ukimuuliza hii bidhaa ina faida gani, hajui.
Kwa sababu na yeye mwenyewe kanunua pasina kujua matumizi yake.
Yes, ajui, ndio ajui. Anaweza kukwambia kwamba ni 15,000. 15,000 faida yake ni nini? Ipi utofauti wa dawa hii na hii? Hajui. Kwa jambo la kwanza, mfanyabiashara lazima kwanza aijue bidhaa yake ikoje. Kabla hajaanza kuambia watu hii ni bora nini? Ni bora kwa nini? Yaani lazima uweze kutofautisha ili mtu mteja apate nafasi ya kuweza kunini kuchagua kitu ambacho ni bora.
Kuchagua. Yes.
Sasa kama yeye hajui, mteja hajui, alafu na mfanyabiashara naye hajui tena, maana unakuta huyu mfanyabiashara atakosa wateja wengi sana. Labda wale wateja ambao hawapendi kuuliza hii faida yake nini, anaweza kuchukua kitu chochote kile.
Yes. Kuna yule ambaye akifika yeye ukimtajia bei amelipia ameondoka.
Ameshalipia ameondoka. Ni tofauti. Sasa wateja wengi wanapenda kuuliza nitapata nini kwenye hiyo bidhaa. Kwa akimaliza kwanza yeye mwenyewe akajua bidhaa yake ikoje, akakaa katika yaani amini kwamba appearance nzuri ya yeye kumuonekano amini. Na baada ya muonekano ndo akaenda kwenye bidhaa yake. Ile bidhaa yake imepackage kwa ubora, imekuwa nzuri katika ubora mzuri, huyo mteja anaweza kainunua kwa vizuri, kwa sababu kwanza kamfuata yule mfanyabiashara, mfanyabiashara kamuonesha utofauti wa bidhaa yake na bidhaa zingine. Na baada ya hapo Ameenda kwenye bidhaa, mteja anakuja maanake unajua swala zima la kutoa hela sio swala jepesi.
Eh.
Mpaka mtu anakuja kutoa hiyo hela sio swala jepesi.
Yes.
Maanake huyu nani mfanya biashara ndo anaamua huyu mtu anunue vitu vingapi au asinunue vitu, asinunue.
Kabisa. Mm. Anunue au asinunue. Yes. Mm.
Na ndio maana kuna ile mbinu, kuna mteja yule mfanya biashara anakuambia jaribisha. Hiyo ni mbinu, jaribu kabisa.
Mm. Jaribu kabisa eh.
Ile ni kwamba inakuingizia wewe hatia kwamba nimejaribisha na niache.
Yaani inanukia eh. Mhm.
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo angalia sasa, maana huyu mfanyabiashara mwenyewe ameshajua kwamba nifanye kitu gani kabla ya bidhaa hii.
Mm.
Bidhaa inaweza kuwa ni ile ile lakini ikanunuliwa kwa gharama kubwa kulingana na mfanyabiashara alivyo.
Sawa, umezungumzia hapo upande wa fedha kwamba umetaja vitu vitatu kwamba kuna malengo na matumizi. Ehe. Tuzungumzie upande wa malengo ya fedha na matumizi ya fedha.
Okay. Jambo la kwanza nitoe historia fupi ya fedha kwamba fedha zimetokeaje mpaka zimeitwa fedha na hayo makaratasi yametokeaje, kwa sababu kuna fedha kuna makaratasi.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Fedha haikuanza kama hivyo ilivyokuwa.
Mm.
Zamani kulikuwa hakuna hata ya makaratasi ambayo tunaita fedha sasa.
Mm. Mhm.
Zamani kwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa, wanaita barter trade kwa kihistoria.
Yes. Eh. Mhm. Unataka chumvi, mwingine anakupa mahindi.
Huyu anataka chumvi, mwingine anakupa mahindi.
Yes.
Sasa ikaja kuleta shida kwa sababu wewe umeleta mahindi na mimi, yani wewe umeleta mahindi na mimi nimeleta mahindi, tunabadilishanaje?
Mm. Mhm. Mm.
Umeona? Au mtu anahitaji wa bidhaa fulani ila haipo kwenye wale wanaobadilishana.
Eh. Na hata kama ipo labda mtu anataka tuseme mahindi, mwingine ana chumvi. Umeona kati ya mahindi na chumvi.
Uwiano pia. Yaani maana jambo la kwanza ni kwamba nahitaji bidhaa fulani si haipo, na pia uwiano wake ulikuwa ni mdogo.
Eh. Mm. Mm.
Yaani siwezi kuleta ng'ombe alafu tukabadilishana na ndizi.
Mm.
Yaani ikaonekana mbona kama kuna utofauti wa hizo thamani.
Yes. Eh.
Wakasema sasa okay, haina shida, basi tutumie vitu.
Mm. Mm.
Zamani walikuwa wanatumia sana silver.
Mm.
Unaona silver, wakaanza kwanza kwenye dhahabu kwamba mtu akiwa na dhahabu anaweza akachukua vitu kadhaa, kwamba bwana hii dhahabu inabeba labda ng'ombe watatu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Maana tunabadilishana, nikitaka ng'ombe watatu nakupa dhahabu, sitaki yani kitu sikubadilishani na kitu kingine.
Mhm.
Nakupa dhahabu tunabadilishana. Baadaye wakaachana na hiyo dhahabu, wakaja kwenye silver.
Mm.
Haya macoin yale, macoin.
Mhm.
Ya kwanza macoin zamani yakawa mengi, mtu anakuja na macoin yako yamekaa ni mengi sana, hawezi kubeba kufanya hivi. Wakaona isiwe shida.
Mm.
Basi haya macoin tuyaweke mahali kwenye bodi.
Mm. Mhm.
Haikuwa inaitwa benki kivi, ilikuwa kibenki benki, lakini haikuwa katika utambuzi wa benki.
Yeah. Mm.
Wakawa wameziweka hao macoin kule. Sasa wanakupa karatasi.
Mm.
Unataka nani fulani? Okay. Mimi kwenye nini kule kwa bodi kule nikuweka zile coin zangu, nimeweka coin fulani. Kwa maana kile bidhaa ulichukua unaenda kuchukua sasa coin sasa ili uweze kununua ile bidhaa unayotaka.
Mm. Mhm.
Baadaye ikaonekana inaleta uzito. Watu sasa wakaanza kutengeneza mfumo wa kibenki sasa kwamba okay, basi tutengeneze kitu ambacho ni chepesi ili mtu akienda kuchukua kitu apate kitu kikubwa.
Mm. Mhm. Yes.
Kwa kumbe fedha ni nini sasa? Fedha sio makaratasi.
Mm. Mhm.
Fedha imebeba vitu vitatu.
Mhm.
Jambo la kwanza, fedha imebeba thamani ya kitu.
Mm.
Na ndio maana fedha yetu imeandikwa kwamba fedha halali kwa malipo ya.
Yes. Mm.
Maana yake thamani ya hiyo fedha au thamani ya hiyo karatasi haizidi malipo ya hiyo hela.
Mm. Mm. Yes.
Unaona?
Mhm.
Lakini fedha imebeba nini? Ni mbadilishano, tunaita medium of exchange.
Mm. Mhm.
Tunabadilishana.
Mm.
Hiyo unaweza kupata kitu fulani na tunabadilishana kutumia fedha.
Mhm.
Kwa maana jambo la kwanza ujue kabisa fedha is a medium of exchange, tunabadilishana.
Yes.
Lakini jambo la pili ni kwamba inatunza thamani fulani, inabeba thamani fulani.
Ehe. Mm. Mhm.
Lakini jambo la tatu ni unit of account, kwa maana kwamba inatumika kuhesabu.
Mm.
Yaani ukienda kwa mfano watu wanasoma accountants au account wanajua kabisa kwamba fedha ni kitu ambacho ni cha nini?
Yeah. Mhm.
Cha kufanya mahesabu. Ili nipate idadi ya vitu fulani lazima niwe na hela kiasi fulani.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa mtu ajue kabisa ile karatasi ni kiwakilishi tu, lakini kina vitu vitatu nyuma.
Mhm. Sawa. Mhm. Na matumizi.
Hasa matumizi yake yanategemea thamani ya hicho kitu.
Mhm.
Maanake hauwezi ukazidi thamani ya hela fulani. Na ndio maana pia hata kwenye matumizi ya fedha tuna watu aina tatu.
Mm. Mhm.
Kuna wale wanaopoteza fedha, kuna wale wanatumia fedha na kuna wale wanaowekeza fedha.
Mm. Ehe.
Hawa ni watu watatu tofauti. Huyu hapa anayepoteza ni yule mtu anatumia fedha katika vitu ambavyo havimuongezei kitu chochote.
Mm. Unnecessary.
Yeye anaweza kaenda pale kachukua kuku, ana hizo hela za kuku sana, ila ana hela hiyo hiyo katumia kuku kala, vimeisha sasa.
Mm. Ehe.
Amepoteza fedha kwa sababu hajamsaidia chochote. Ni tofauti na mtu mwingine, na tofauti na kuna mtu mmoja anaitwa nani huyu mtaalamu wa fedha anaitwa nani, nikimkumbuka nitamtaja hapo, Kiyosaki of course, anasema kwamba usijifananishe wewe na tajiri, yani kwamba tajiri ana beti bilioni alafu wewe una beti, kwa sababu yeye itakipotea haina shida.
Mm. Yeah. Na una beti. Eh. Yes.
Yaani wewe ukipotea kwako hii ni shida sana, kwa sababu mwenzako pale ni kama sehemu tu, yani bilioni 1 ni sehemu ya hela zake nyingi alizonazo.
Mhm. Mm.
Kwa maana yake kwenye kupoteza fedha, maana yake mtu haongezi chochote.
Mm.
Lakini huyu mwenye kutumia fedha yeye anaangalia tu, hapa ninunue nini na vitu gani vya kununua.
Mhm. Mm.
Hapa ni matumizi ya fedha.
Yes.
Hapa natumia tu kawaida.
Mhm.
Lakini mtu anawekeza ni kwamba anajua nitumie kiwango gani, lakini kiwango hiki kitanisaidia kwenye nini.
Mm. Mhm.
Maana yake ana malengo fulani kwenye ile fedha yake ambayo ameizalisha.
Mhm. Sawa, tuzungumzie sasa kwa mtu ambaye labda anataka kuanza biashara na mtaji wake wa shilingi 30,000. Kwa upande wako, kwa elimu ya fedha ulionayo, unamshauri nini?
Jambo ambalo mimi namshauri ni kwamba lazima agundue kabisa kama nina kiwango fulani, thamani ya hicho kiwango ndio kitaendana na bidhaa ambayo nataka kuichukua.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa jambo la kwanza lazima ajue kabisa kama na kiwango fulani, kama ni 30,000, naenda kuchukua bidhaa gani ambayo watu wanahitaji nayo sana. Kwa sababu hicho sio tu kuwa na mtaji, hicho ni kuangalia uhitaji wa watu wanahitaji hiyo bidhaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu lazima ujue, okay, kama unahitaji hiyo bidhaa, kwa sababu nikaja kujua biashara ni taarifa. Una taarifa gani?
Mm. Yes.
Yes, kwa sababu kuna mahali fulani nilienda katika harakati zangu kwenda kununua nguo, nikashangaa kuna sehemu nguo zinauzwa 3,000, ni nguo nzuri kabisa.
Mm. Mm.
Sasa huyu mtu ambaye ni 3,000 ana 30,000 analalamika, mimi mtaji wangu haufanyaje?
Mhm. Hautoshi.
Hautoshi. Lakini nguo zipo za 3,000 alafu ni nzuri.
Mhm.
Akienda kazinyosha kapiga perfume na nini 15,000, na ndo anazofanya.
Mm.
Kwa maana yake jambo la kwanza ni taarifa, na taarifa gani kwenye bidhaa gani?
Yeah, yes. Mhm.
Sio mtu, kuna mtu analalamika, kuna mtu mwingine ameanza bidhaa ya biashara yake 10,000, anachoma zake nini yale mahindi barabarani, anazidi kuendelea.
Mm. Mm.
Maana kashagundua nianzie wapi.
Mm.
Sio tu kuanza kulalamika, biashara ziko nyingi sana.
Mhm.
Inabidi kwanza jambo la msingi aende kupata taarifa, bidhaa iko sehemu gani, ya kiwango kipi, viko yani kiwango cha chini kabisa.
Mm. Okay. Na tuzungumzie sasa upande wa namna ya kuibrand biashara. Mhm.
Kwenye kufanya branding au kubrand biashara ili ijulikane, kwa sababu unapofanya branding maana yake unataka uwepo wako, yani bidhaa yako ikija kitajwa kwamba kuna mtu huyu anafahamika kwa bidhaa fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Leo hii nikisikia Rushuli TV, maana najua aha, ni mahali ambapo naweza kupata taarifa za michezo, naweza nikajifunza, maana yake ni kitu ambacho kipo branded.
Mm. Yes. Mm.
Lakini bidhaa, kwa mfano mfanyabiashara anauza kitu ambacho watu ambao ni wanatakiwa wakipate hawakijui, maana tunasema hii aina ya brand, kwa sababu brand ni kile unakutana na vipi na wateja wako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mteja laka nataka nipate simu ya Apple. Kwa nini simu ya Apple?
Mm.
Kwa sababu iliko branded na inajulikana nani mwanzilishi wake.
Yes.
Kwa maana ili kuweza kutengeneza, jambo la kwanza la msingi ajue kabisa wateja wangu ni wakina nani, kwa sababu watu siku hizi wanafanya biashara hata bila kujua wateja.
Mm. Mm.
Huwezi kubrand kitu ambacho huwezi kusema mimi bidhaa yangu ni kwa wote. Sio kwa wote. Yaani bidhaa yako kwa kiwango ulichonacho hapo ni watu gani unataka kuwafikia sana, kwa sababu usipokuwa na malengo utatumia nguvu kubwa kumridhisha mtoto, kumfanya kijana mzee tena.
Lazima uwe na lengo la yes. Eh. Mm.
Hiyo ni nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni bora awekeze nguvu kwenye eneo moja, kwamba kama hii bidhaa yangu ni ya mabinti, mabinti walika gani?
Mhm.
Ah, walika fulani, na wakuta wapi?
Mm.
Unaona? Na wakuta wapi? Okay, naweza nikakuta mahali fulani. Kuna wale wanaenda hadi vyuoni kabisa kutangaza biashara.
Yes. Eh,
Wanatangaza kwa sababu unataka wale ambao ni walengwa wako wajue.
walengwa wawafikie.
Kuna shangaa wanachuo wote karibia vyuo vyote Dar es Salaam wanajua bidhaa ya mdada fulani.
Mm. Mm. Yes.
Amebrand bidhaa yake kiasi kwamba wewe unahitaji bidhaa fulani, naomba nikuagizie kwa fulani.
Eh.
Na wanajulikana kabisa.
Mhm.
Kwa jambo la msingi ajue wateja wake ni wakina nani, namna ya kuweza kuwafikia.
Mm. Mm.
Mwanzoni atalipia gharama kubwa kuweza kuwafikia wateja wake, lakini pia kuwathibitishia kwamba hii bidhaa yangu ni bora.
Mm.
Unaona? Akijenga huo mfumo wa kuweza kuwafikia, lakini pia akimeza huo mfumo wa kuweza kuwafikia, ajue kabisa okay, matokeo ya hapa baada ya nini ya wewe kufikia na nini, yani kwamba ni watu gani ambao nimeshawapata kwenye hiyo kundi.
Mm.
Hao wanakuwa kama mbalozi wa hiyo bidhaa kuwatangaza, kwa sababu kuna watu wengine hawataelewa siku hiyo hiyo.
Okay.
Kwa lazima upate pia mabalozi.
Mm, kweli.
Una mabalozi gani ambao wanaweza wakaitangaza bidhaa zako? Hata kama una hela kidogo, hemu kaa nao, ongea nao, jamani, naomba nyinyi mshawishi wengine, hii bidhaa ni bora.
Mm.
Sio wote ambao wanaelewa bidhaa siku moja.
Sawa, ni faida ipi kuu ya kuibrand biashara?
Ni kwa sababu unapata wateja wengi ambao ni walengwa, na una mzigo wako utaisha haraka kabisa, kwa sababu walengwa wamepata bidhaa na wanaihitaji sana, wameshaijua.
Mm. Mhm.
Ndio maana hawezi kujua bidhaa siku moja. Kwa maana yake ukiwa na brand, na ndio maana hata Coca-Cola hawaachi kubrand.
Mm. Mm, kabisa.
Yaani wameanza elfu ngapi, 1800 huko, lakini mpaka leo wana brand.
Mm.
Kwa nini?
Kweli.
Kwa sababu ukienda ku brand unataka hivi kwenye Coca-Cola kuna nini?
Mm.
Wana brand tena, wana brand tena, wana brand tena. Unaweza kumtafuta hata Ronaldo bwana. Igiza kama unakunywa bwana.
Eh.
Hii brand hata wale wanaompenda Ronaldo kwamba Sipendi kunywa Coca-Cola.
Mm.
Lakini Ronaldo kwa sababu nimemuona, niangalie kwa nini alichukua.
Mm. Yes.
Unaona hata Pepsi wana brand, wanafanya kwa brand isiishe.
Mm. Mm.
Leo mpata wateja 30, maana yake endelea.
Mhm.
Kuna wengine ambao wanaelewa taratibu, sio wote ambao tunaelewa kwa mara moja papo. Kwa hiyo ni nzuri kuwafikia tena wateja.
Sawa. Kuna changamoto yoyote kwenye kubrand biashara?
Changamoto ni gharama.
Mm.
Yaani gharama, yani huwezi kulipa gharama kwenye branding.
Mm. Na lazima ulipie matangazo.
Huwezi. Yaani lazima ulipie matangazo, ulipie hao watu unaoagiza, kwa sababu huwezi kwenda kote sehemu zote mwenyewe.
Eh. Mm.
Kulipia matangazo, ulipie hizo gharama za watu kwenda, lakini pia ulipie namna ya kuwalipa hawa.
Mhm.
Sio tu unawaagiza, utawaagiza hivi hivi.
Hapana.
Lazima uwalipe. Kwa maana yake kubali kwa mwanzoni natengeneza brand.
Yes.
Kwa lazima nilipie hizo gharama ambazo hata kama sio kubwa kwa kuanzia, lakini lazima nitazilipia tu.
Mm. Sawa, tumalizie kwa ushauri wako kwa ufupi tu kuhusiana na fedha.
Ushauri wangu kuhusiana na fedha ni kwamba kuna makundi manne kwenye namna ya upatikanaji wa fedha ambazo watu wanazitumia.
Mm. Mhm. Mm.
Amezielezea Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad.
Mhm.
Ameelezea pale kuna waajiriwa. Anaweza kupata hela kwa kuajiriwa.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kuchagua kwamba mimi sasa hivi sina hela, ngoja niajiriwe kulingana na ujuzi ambao niko nao.
Mhm.
Kuna kujiajiri.
Mm.
Kujiajiri ni self employed. Yeye anajiajiri mwenyewe kwenye bidhaa yake.
Mm.
Lakini pia kuna wafanyabiashara, kufanya biashara.
Yes.
Alafu kuna uwekezaji. Maana yake anaweza kawekeza labda kwenye real estate, kwenye nyumba, kwenye ardhi, ni yeye sasa.
Mm. Ukawekeze.
Kwa katika hizo aina nne mtu lazima apime.
Mm.
Nasema kwamba nataka kupata fedha kwa namna ipi, na kila namna.
Unakaa kwenye engo gani?
Kwenye engo gani nizipate fedha, kwa sababu fedha haitafutwi.
Mhm.
Fedha inategwa.
Fedha inategwa kwa namna gani?
Inategwa. Na ndio maana kuna vitega, tunasema vitega.
Vitega uchumi.
Tunaweka bidhaa makusudi mahali ili tumtege mteja.
Ehe. Mm.
Hii si tumtafute, mteja tumtafute, tunamtega mteja ambaye tunamtaka.
Tunamtega mteja.
Kwa hiyo inategwa kwa maana kwamba wewe sasa hujui kabisa wanahitaji bidhaa ni wapi, unatega mahali hiyo bidhaa inavyotakiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usitafute fedha, itege fedha.
Mm.
Na inakuja kwa sababu ya thamani ya kile ambacho uko nacho.
Mhm. Sawa, na neno moja kwa wafanyabiashara?
Mimi napenda kuwashauri kitu kimoja kwamba mfanya biashara, fanya biashara unayoipenda.
Mhm. Na
Kwa sababu kuna mmoja anakasirika, unamkuta anauza kitu amekasirika, kanuna na chati.
amekununia.
Hii ndo nimeshaeleza, nishaongea, unataka kitu gani nini?
Na wengine huwa hawabembelezi.
Hapendi. Yaani naboa. Nenda mahali.
Yaani mwingine kukubembeleza hapana. Yaani ukifika pale ukihitaji bidhaa akikwambia shilingi kadhaa unataka chukua, utaki unaweza ukaacha.
Nenda mahali yani anakaa. Yani hapendi. Ile anamwambia, yani mimi ningeenda kuuza bidhaa za watoto ningependa sana. Auza sasa ambazo unazitaka. Kwa muda kama hauna basi vumilia upate hela uende, lakini sio unafanya hivi, unafanyia wateja hivi.
Eh, eh.
Kuna wale wanauza vyakula, unaweza kumuka.
Mm.
Nimeenda mahali, yani hata ajali kukaribisha, ajali chochote, yani unakuta umekaa tu na mnaangaliana tu so.
Na anakuuliza sauti kubwa, unakula nini?
Kaka karibu, shida yako ni nini? Shida yangu ni nini? Nimekuja kula. Baada ya kusema menu iko wapi? Sasa haya bidhaa hii fulani inauzwa hivi na hivi na hivi, chakula ni kizuri sana. Ana huo muda kwa sababu hapendi hata hiyo biashara.
Eh.
Kwa fanya kila kitu ambacho unakipenda, lakini unachokiweza pia.
Mm.
Kuna vitu unavipenda afu viwezi.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo unaipenda, unaiweza, chagua ambacho unaiweza kwanza.
Ifanye. Sawa. Asante sana, kama ulivyosikia ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na leo tulikuwa tunazungumzia elimu ya fedha na namna gani ya kuweza kuibrandi biashara yako. Umemsikia Mwalimu Baraka Mwajeka amekuelezea kwa uzuri kabisa namna maana ya fedha ni nini, lakini pia ni namna gani unaweza kuibrandi biashara yako mpaka na sisi tukaweza kuwa wateja wako kwenye hiyo bidhaa yako. Asante sana. Hii ni Kinara, ulikuwa nami Juliet Sawatele. Mpaka siku nyingine, kwa heri.